Leo wachezaji leo mechi hii, mechi ya kwetu.
Sio kwamba walichoka.
Kipindi cha kwanza dakika 10 na ngapi ya 15 tunashinda kwenye mbili, tunakuja kufanyia comeback. Tunajua tunakuja kuwapa mdomo. Mechi kama tunapiga vizuri, sio goli mbili, hata goli tano kwa tunapiga.
Watu walirelax baada ya kupata goli mbili mapema, wakasema labda zitakuwa nyingi leo.
Yanga sio Yanga tuna ligi wapi? Mimi nashindwa kuelewa Yanga anapotuini. Yanga anatuini wapi kwenye ligi? Yanga anatuini wapi? Tunapiga kambi, tunapiga goli mbili. Hivi kwa akili yako ndo kama Yanga kutufunga sisi goli mbili tumerudisha sisi goli. Kama Yanga ndio ametufunga sisi goli mbili tungerudisha sisi hizo. Uwanja wa kwetu wanakuja kufanya comeback, wanashangilia, wao wanashangilia. Tumejaa sisi mashabiki sisi wengi, wao wapo wachache. Tumeshinda sisi kipindi cha kwanza, leo hii wanakuja wanafanya comeback. Imeniumiza kiukweli, imeniumiza. Wachezaji wa Simba ndio wajitathmini.
Hii inatoa ishara gani sasa kwenye mbio za ubingwa?
Ubingwa ndio ipo, tunazidi kupoteza matumaini kwa sababu tulitegemea leo tushinde mechi hii, Yanga tufuatana sisi pointi 2, wametuacha sisi pointi 5. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka tunazidi kupoteza asilimia za kuchukua ubingwa. Mechi yetu ya ubingwa ilikuwa hii hapa, tushinde mechi tuache pointi 2. Leo hii imekuja imetuumiza. Kwa kweli imeniumiza matokeo, siwezi kuficha, imetuumiza. Matajiri wanaingia gharama, wanalipia mashabiki, watu wanaingia wanalipia mashabiki waje waangalie tena, wanakuja kutuangusha. Watu wanaingia magharama Sadele, mimi nakwambia kweli, mimi nakwambia kweli, watu wanaingia magharama, umeona bwana, wanakuja wanalipia mashabiki waje waingie, umeona. Leo hii angalau tunakuja kukosa matokeo kimzeni, mpaka nashindwa kuongea kiukweli. Mimi na jazba, wachezaji wa Simba wana maswali, kuna maswali yetu mashabiki watakuwa wakijibu.
Magoli mliofunga, goli la Clatous Chota Chama vipi unalizungumza?
Goli zuri sana. Yaani lile goli bila Yanga kufanya comeback ilikuwa goli la historia. Bonge la goli, lile goli mtu wa mwisho kufunga alikuwa Messi. Alifunga katika UEFA kwa miaka yupo Barcelona. Ndio yao hawajafunga Chama, lakini goli imeuliwa nguvu na comeback ya Yanga waliofanya. Wachezaji wa Simba, shida iko wapi? Timu imecheza chini ya tempo. Kipindi cha kwanza kimecheza kwa quality ambayo inaiamini Simba. Ile Simba Almasi imeona kwa quality kubwa. Kipindi kuanzia dakika 20 na kuendelea, quality ya Simba imepungua, imeenda wapi? Tunashindwa kuelewa. Tunasikia Yanga wameenda kubadilisha nguo kwenye vyumba vyao, si ndio wapi na jumba bwana. Sasa amerudi na dawa, sasa amerudi na nini dawa?
Walikwenda kubadilisha.
Wameenda kuchukua dawa, wameenda kuchukua dawa. Yanga kuna dawa ameenda amechukua, amerudi nayo, amemwagia uwanja wote. Uwanja wachezaji wa Simba kwa waelewi. Yaani ile sisi ilikuwa anashambulia kwenye goli letu sisi. Dawa wameenda kuzifuata Yanga. Mimi nakwambia ukweli, Yanga wameenda kufuata dawa. Mimi nakwambia ukweli. Nikwambie dele kitu sio kijua.
Niambie.
Mimi nakwambia ukweli kitu sio kijua dele. Uwanja huu ni wa kwetu sisi. Sisi kwa Yanga tushawini kwa asilimia zote. Lakini sielewi Yanga amekuja kwa upande gani. Sielewi. Mimi nakwambia kweli mashabiki tunaumia. Wachezaji wa Simba tunaambia kwa sisi tunaumia, tumelipa kiingilio 50 50.
Lakini
Nisikilize wewe.
rekodi ya Yanga haijawahi kufungwa hapa.
Bwana, sisi tumetoa Bwana, nisikilize. Tumetoa viingilio kwa 50 50 sisi. Mimi uone hii.
VIP.
Hii umeona? 50 nimetoa mimi. Umeona bwana? Kiboko ya ganzi karibia mashabiki kibao bure hapa. Kiboko ya ganzi.
Unataka wakulipe?
Sisi ripoti ni hapa uwanjani tushinde kumfunga Yanga. Tumefunga Yanga, tumefunga mdomo. Wataanza kuongea tena. Yanga wataanza kupumua kwa hawapumui tena.
Rekodi inaonyesha Yanga hajawahi kupoteza hapa mechi kwa maana anatoka sare.
Narudia tena. Narudia tena, Yanga amewapa mdomo. Yanga amewapa mdomo hao matajiri. Kaisile hapo. Kaisile njoo bwana. Kaisile njoo. Tajiri. Tajiri hapo tajiri. Bwana katoka wapi njoo? Ni wachezaji wa Simba, huyu tajiri katoka mbali, mmemwona? Kaisile katoka mbali sana huyu. Ni bwana tucheze game, tushinde dominate kila sehemu. Leo tunakuja kufanya comeback. Tajiri anarudi na mawazo. Anarudi na mawazo kutoka hapa, anarudi na mawazo mpaka kwao, anarudi na mawazo. Mimi narudi na mawazo, narudi na stress. Kiukweli wachezaji wa Simba mmetuangusha. Mmetuangusha. Tunatambaje? Tunatambaje? Tunatamba nini? Hii saa Yanga ameshinda. Mimi nakwambia ukweli. Hii saa Yanga ameshinda. Ni bora tumetoa sasa tusingefungana. Tumefunga magoli ya kwanza ndani ya dakika 3, magoli mawili. Wanakuja kufanya comeback. Kiukweli tumeumia. Tumeumia, tumeumia mashabiki wa Simba.
Sasa nini ujumbe wako? Nini kifanyike? Manake mkitoka hapa sasa mnaendelea na ratiba ambayo itafuata.
Wachezaji wa Simba watakuwa wajitathmini. Wao wajitathmini, wachezaji wa Simba wajitathmini. Hii ligi ni marathon, lakini mimi naamini ubingwa bado upo. Ubingwa kama bado upo, tutaombea Yanga. Kuna mechi watafungwa, kuna mechi ndio watafungwa Yanga. Sisi tunakuwa mabingwa.
Wanafungwa na nani nyinyi mmeshinda?
Azam watafunga. Sio sisi tumeshindwa. Azam tatuma Azam watafunga Azam.
Akifungwa na Azam bado zinakuwa Tabaki mbili.
Bado nyingine na nini wanakuja kucheza na kina Chebeli watafungwa.
Watafungwa na Chobwedo, watafungwa na Azam. Mimi ndio nakwambia. Chobwedo utawafunga, Azam watawafunga. Sisi tumewashindwa, tutatuma ndugu zetu.
Kina Chobwedo baba.
Tunamwomba Chobwedo, tunakuomba. Chobwedo, tunakuomba chini ya miguu yako. Tufungieni Yanga, sisi tushashindwa kwenye ligi kuu. Raundi ya kwanza sare, tumewashindwa ligi kuu. Chobwedo tunakuomba tufungie Azam.
Lakini haya matokeo na hii training ya matokeo mnaopata, mlipata sare, mkamfunga Muungano, mmepata naye sare tena, mmepata magoli. Maana kwenye michezo mingi mlikuwa hamfanikiwi kufunga. Leo mmefunga magoli lakini mapema. Ina ishara gani kwenu?
Ishara ni nzuri kwamba Yanga tunaanza kumudu, lakini kitu kinachoniuma hii game ilikuwa ya kwetu na sio kumfunga goli moja tu pasi. Dakika 3 tumepata magoli mawili. Tumefunga magoli mawili dakika 3. Tungebalance mchezo vizuri, tungemfunga goli la 3, tungeondoka hapa tumefunga goli 3 bila Yanga leo. Umeelewa vizuri? Na ndio maana nimesemaje, sisi tumeshindwa kufunga Yanga kwenye ligi kuu. Tunamuomba Azam, tunawaomba kina Chobwedo atufungie Yanga. Sisi tunataka ubingwa, chini juu tunataka ubingwa.
Zungumza na Chobwedo.
Chobwedo tunaomba tufungie Yanga.
Huyu hapa anakutazama Chobwedo.
Yupo Chobwedo.
Huyu hapa anakutazama.
Chobwedo tunaomba tufungie Yanga. Tufungie Yanga, tunataka sisi ubingwa.